Ndugu zangu, kwanza ninawaomba msamaha kwa maovu yote ambayo niliwatendea. Namlaani shetani. Shetani ni wewe mwenyewe. Shetani wa mtu ni mtu. A. Tambua muktadha wa dondoo hili. B. Changanua mtindo katika dondoo hili. Tatu. Tetea kauli kuwa shetani wa mtu ni mtu ukirejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Kauli ya kwanza ni ya Mrima na ya pili ni ya Sauni. Mrima alikuwa anawaomba akina Mwamba, Lonare, Sauni na Sagura msamaha kwa yale aliyowatendea, kwa mfano kuwasaliti kwa kupokea mlungula kutoka kwa Sagilu. Mahali ambapo walikuwa ni nyumbani kwake Mangwasha na Mrima, na hii ni baada ya kizaazaa cha kutafuta zile bahasha. Alafu swali la pili, changanua mtindo katika dondoo hili. Kuna hotuba, ameanza ndugu zangu, kwanza ninawaomba msamaha. Hapo Mrima anatumia hotuba ili kuonyesha sifa yake ya kuomba msamaha, na pia inatumika kuendeleza maudhui ya ujenzi wa jamii mpya. Mbinu nyingine, ninawaomba msamaha. Omba msamaha ni nahau kwa maana ya kutaka radhi. Alafu kwanza nawaomba msamaha kwa maovu yote ambayo niliwatendea. Niliwatendea pale inaleta dhana ya kwamba ni wakati uliopita. Hivyo ni mbinu rejeshi ambayo ni kisengere nyuma. Na mlaani shetani. Laani shetani pale ni nahau pia. Alafu tuna mdokezo. Na mdokezo umetumiwa pale ili kuonyesha kusita kwa Mrima katika kupeana kauli yake, amekatwa kalima. Haya, ukiangalia kwa kauli ya pili, shetani ni wewe mwenyewe. Kuna nidaa pale na imetumiwa kuonyesha hisia, ambapo tunamwona Sauni akiwa ni mtu ambaye na hasira. Alafu pia tunaona kipengele kingine cha mtindo ambacho ni methali, ambapo wanasema shetani wa mtu ni mtu. Haya, pia kuna zingine ambazo unaona kwa juu juu. Kwa mfano hii ilikuwa ni dayolojia iliyokuwa mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea kule kwa Mrima. Alafu pia unaweza pata litifati au inadi. Pale ni ambapo unanukuu matini kutoka kitabu kingine na kisha kuyatia katika kazi ya fasihi. Kwa mfano, naomba msamaha ni matini yaliyonukuliwa kutoka Biblia Takatifu. Kumbuka pale kwa mfano mtu kama Zakayo anatembelewa na Yesu, wakila pale pia anaamua kwamba anamfuata Yesu na anaomba msamaha. Pia tunaona mtu kama mwana mpotevu akiomba msamaha. Hivyo tunaona haya ni matini. Pia kuna mtu kama Mfalme Daudi anaomba msamaha anapokabiliwa na anaitwa nani? Prophet. Hata inafaa iwe prophet. Haya ni nabii. Naam, nilikuwa nasema nabii ama tuseme ni mtume Nathan.
Alipo mweleza kuhusu kisa cha mtu ambaye alikuwa mkwasi kisha akaenda kumnyang'anya mtu ambaye alikuwa mchochole mwanakondoo ili aweze kumchinjia mgeni wake. Na hivyo basi pale tunaona Daudi akiomba msamaha. Shetani wa mtu ni mtu. Hii ni methali inayofanana ibilisi ni mtu, ibilisi wa mtu ni Kamilisha hiyo methali. Ibilisi wa mtu ni dash. Naam. Ibilisi wa mtu ni mtu. Tukianza kwanza kabisa, ibilisi linamaanisha shetani. Pili ni mtu mkorofi, yaani mtu mjanja, mshawishi na mshawishi wa mambo maovu. Waweza kupewa swali la insha katika fasihi karatasi ya tatu na ukaulizwa kwamba utetee ukweli wa methali ibilisi wa mtu ni mtu, ukijikita katika labda riwaya kama Nguu za Jadi. Hivyo ni kwamba upeane hoja zinazothibitisha kwamba ibilisi wa mtu ni mtu ama shetani wa mtu ni mtu. Haya, hivyo tuweze kujibu hili swali la tatu. Tetea kauli kuwa shetani wa mtu ni mtu ukirejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Vizuri. Katika swali hilo naweza anza kutoa utangulizi na useme ibilisi ni shetani ambaye ni malaika mkuu aliyehasi sheria za Mungu, hivyo anaaminika kuwa mwovu. Haya, methali ibilisi wa mtu ni mtu inamaanisha kuwa adui wa binadamu ni binadamu mwenziwe haswa wa karibu, kwani atamwendea kinyume au atashawishi, atakuwa mshawishi wa maovu. Na methali hii ina ukweli kulingana na kitabu Nguu za Jadi ambayo ni riwaya iliyoandikwa na Clara Momanyi kama ifuatavyo. Mwanzo, Chifu Mshabaha kuwazunguka Waketwa kwa kushiriki katika kuchomwa kwa makazi yao. Hata anapoingia kule kanisani ambapo mkurugenzi alikuwa anatoa hotuba, anauliza mna ithibati gani? Alikuwa anajua tu ukweli kwamba alikuwa amehusika katika kuwachomea watawaliwa wake makazi yao. Pia Nanzia kuwa karimu kwa wanamatango kwa kuleta msaada wa chakula hasa cha watoto, ilhali yako na watembelea watu walio na shida, wala hakujali maskini. Lakini leo hii akaamua kutumia ukarimu ili kuwafumba macho. Lingine ni Sagilu kumpa Mrima pesa za kulewa kisha kumdhihaki mbele ya Mangwasha eti ni kijana mlevi. Lingine Chifu Mshabaha kumlazimisha Mangwasha kukubali usuhuba wa Sagilu ilhali alikuwa mwajiri wa Mangwasha. Mbona hata ananuna, anakasirika, hawataki hata kuwa na mlahaka mwema tu kwa sababu amekataa uchumba. Jambo lingine ni Sagilu kumla mwanawe kivuli kwa kufanya uzinzi na Cheia ambaye alikuwa ni mchumba wa Mashauri. Shauri. Haya, pia Sihaba kutumwa na Sagilu kulipiza kisasi kwa kuchukua kifurushi kilicholipuka siku ya harusi baina ya Mrima na Mangwasha katika kanisa ya Marko Mtakatifu.
Pia kuna Sagilu kuwa na usuhuba na Nanzia ambaye ni mke wa rafiki yake. Unadhani kwamba mtu ni rafiki yako hata ndiye ameshinda akikwambia usimtaliki, kumbe wana usuhuba pamoja, wamepalilia ule urafiki hadi kwamba amempa mimba. Naona ashinda ukidhani mtoto wako ni mtoto wa rafiki yako. Alafu pia Sihaba kufungua jumba la Redbeards Lodging lilotumiwa kwa ukahaba, hivyo kudunisha hadhi ya vigoli. Kwa tunamuona Sihaba akiwa ibilisi wa watu. Na pia kudorora kwa maadili. Kumbuka hata wasichana walikuwa wanatembea na wanaume umri wa baba zao. Alafu kuna akina mama wanaochuuza binti zao wachanga ili wapate hela. Waliweka mkataba na Sihaba kwamba Sihaba atachukua kitu kiasi fulani, mzazi pia aweze kupata kiasi fulani. Hiyo ni kuwa ibilisi. Alafu Ngoso kushiriki biashara ya mihadarati iliyo dhuru watu haswa vijana wa shule. Wengine wakaacha shule, wengine wakaingia mtaani kupora mali, wengine wakawa mazube na kadhalika. Pia kuna Mashauri kushirikiana na babake kufisidi nchi vipusa na hivyo kuharibu sekta ya utalii. Na pia alikuwa anatumiwa kuangusha majumba. Hivyo kutekeleza hila za mzee Sagilu. Jambo lingine, Wakule kuwachukia Waketwa kiasi cha kuwanyima nafasi za ajira. Kwa tunaona kwamba adui wa mtu hapo ni mtu. Walikuwa wanawachukia kiasi cha hata kuwalaumu. Kuna mafuriko hawa, njaa hawa. Haya. Jambo lingine ni Mrima kuchezesha Mangwasha kayamba kwa kuwa na kiruka njia. Alikuwa mjanja na kuitelekeza familia yake na hata kutowajibika. Hajui watoto wake wanakula nini, wanavaa nini, wanaenda vipi shuleni. Alafu pia naamua kulewa ambayo ilikuwa ni matarajio ya Mangwasha. Kidogo Mangwasha kuwaza jinsi watu walivyokuwa mahasidi wa kuangamiza wenzao, waovu waliootea kwenye vichochoro, vijana vijia faraga za kila aina, mabedui waliozoea vya kunyonga lakini vya kuchinja hawaviwezi, na waliweza kutumia hila au hela wakawekea wengine mitego hatari ili waangamie na mashukio yao yawe ya kuchukiza vizazi na vizazi. Hivyo tunaona pale mabedui hawa ni adui wa binadamu wenzao wanapotumia hila na hela. Pia polisi kumwachilia Sihaba licha ya makosa ya jinai aliyoyatenda. Anayekuwa mbaroni leo, kesho shatoka. Hivyo hata kesi hazikuwa zinaenda mbali. Huo ni uadui. Pia Sagura anadokeza kuwa dunia yote inajua aliyemsaliti Yesu Kristo. Na hapo tunaona kwamba shetani wa mtu ni mtu. Kwa sababu Yuda alikuwa mwanafunzi wa Yesu wa karibu sana, na yeye ndiye aliyemsaliti. Alafu pia tunaona Sagilu na ila yake kuwakunjia Waketwa ngumi kwa kuwapandia Wapangia maovu. Pia Mbwashu kufisidi pato la nchi na kupeleka mfumuko wa bei. Huwa anakuwa ni adui wa uchumi wa nchi. Alafu Chifu Mshabaha kumpiga Mangwasha kalamu ilhali alikuwa ametendewa kazi licha ya huduma njema, huduma aliyotoa. Na msingi wa kumpiga kalamu ni kwa sababu alikuwa anampigia kampeni Lonare. Alafu jingine ni Sagilu kuagiza bidhaa gushi zinazodhuru afya ya umma kama vile maziwa ya watoto ambayo yalikuwa na sumu. Alafu pia Wakwasi kuwatesa wachochole hasa kubadilisha mikondo ya maji kuelekea mashamba yao, hivyo kuhangaisha wananchi waliotegemea mito na vijito hivyo. Alafu pia kuna Lesulia kutawala kwa mkono wa chuma, ambapo alitumia sera za ubaguzi. Kwa mfano hata Waketwa hawapewi kazi. Siasa za majina zile zikapelekea kudorora kwa huduma, kwa sababu watu ambao walikuwa wanapewa ajira ni wale ambao hawakuwa wamefuzu, mradi tu ni wa kutoka jamii fulani. Na likapelekea kudorora kwa huduma, pakawa na ajali swa katika majeshi na pia kukawa na vifo. Alafu jambo lingine ni Sagilu kuwanyemelea wake za watu. Pia linajitokeza ambapo Siaba na Sagilu wanamshawishi Mbaji kuacha kazi ya Lonare, chukua udereva, anamwambia kwamba hata wanaweza mtafutia kazi ughaibuni. Unaona vile ni vishawishi tu. Pia kuna kuhangaishwa kupata leseni ya biashara. Mrima alipofungua lile duka aliweza kuhangaishwa kupata leseni ya kufanya biashara. Na tukiangalia katika biashara za Lonare zilikumbwa na changamoto. Ulikuwa unapata kwamba madereva wake wananyang'anywa leseni, mara kuna faini za kiajabu ajabu wanaitishwa. Kama kungetokea hili, kesho kungetokea lile. Alafu pia tunaona Sagilu kuwanyemelea wanawake za watu. Pia tumesema wapinzani wa Lonare kumteka nyara na kumnyanyasa kiasi cha kumdhuru. Kumbuka hadi ikabidi aweze kukimbizwa hospitalini. Alafu pia kuna kunyang'anywa leseni kwa Mafamba na hakimu baada ya Waketwa kushinda kesi ya ardhi dhidi ya serikali ya Mtemi. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na nahodha wako Bi Kerubo. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na hata pia kucomment. Na nashukuru kwa wale ambao wameweza kusub. Imekuwa ni safari ndefu, lakini hatua tunaendelea kuzipiga, hatujafika ambako tunafaa, lakini nashukuru sana. Kwa heri.